بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحيم الرحمن. يا رب ناداك قلبي خاشعا ولساني، يا عالما بالسر والإعلان، يا من إذا وقف المسيء ببابه ستر القبيح وجاد بالإحسان. أصبحت ضيف الله في دار الرضا، إن الملوك تعفو عن النزيل بساحتهم، فكيف النزيل بساحة الرحمن؟ يا رب فرج كروب المسلمين جميعهم، واحفظ علينا نعمة الإيمان. اللهم صل وسلم وبارك على المصطفى الديان سيدنا محمد المبعوث من سلالة من عدنان. أحبائي، بلغوه تحيتي وسلامي، أخبروه صبابتي وهيامي، واسألوه الوصال إن قلبي لم يزل يكتوي بنار الغرام. يا سيدي يا رسول الله، اشتد شوقي إلى الحبيب محمد، لعلي أن أرى وجهه ولو في المنام. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Watu wakubwa mliokaa hapa, kina mama na waona wapo hapa, wanafunzi wenzangu mko hapa, wote nawaamkia kwa pamoja, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi nimemuomba dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ninayo yakini kama hiyo dua imejibiwa. Imejibiwa kwa sababu miongoni mwa dua zinazojibiwa haraka kwa kasi ni duaul akhi li akhihi fi dhahri alghaib, ni dua unayomwombea mtu wakati hayupo. Hii Mungu anaipenda zaidi kuliko dua unayomwombea na mwenyewe yupo. Na mimi nimeomba dua, na nikupeni bishara njema, kwa hakika sijaomba dua hiyo mara moja, nimeirejea sana. Nina hakika imejibiwa kwa sababu nimeiomba mahala pakubwa sana. Mahala hapa panaitwa Multazim, ukipenda utapaita Multazam, baina Hajar al-Aswad wal Bab al-Kaabati al-Dhahabi, mbele ya al-Kaaba. Nimemwambia Mungu maneno, na kama ninavyokwambieni kashanisikiliza. Sasa natamani niseme hapa ili mpate raha, mjue mlichoombewa. Nimemuomba Mwenyezi Mungu Mola wangu awaondolee maimamu wote wa misikiti Tanzania na walimu wa madrasa zote, awaondolee udhalili wa maisha. Nimeomba kwenye Al-Kaaba, na kwa sababu Mola amenichagua kwenda Saudia kila mwaka, bas wala fakhra, nataka tuelezane uhalisia. Kila nikifanya tawafu namwambia Mwenyezi Mungu waondolee maimamu na walimu wa madrasa za Tanzania ule unyonge wa kimaisha. Sasa hapa maimamu mpo, walimu ndio nyie, na hiyo ndio dua yenu. Kazi yenu nyinyi hapa leo, itikeni amin. Kwa nini hayo? Katika Ghazwatu Badri, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipokitizama kile kikundi alichonacho, na kikundi cha watu 313 takriban, Ndo wanaoitwa Ahlul Badri. Alisema sallallahu alayhi wasallam, ya Rab, in huzimat hadhihi alfirqatu alyawm falan tu'bada min ardhika hadhihi abada. Mwenyezi Mungu Mola wangu, hiki kikundi cha watu hawa ikiwa kitasambaratishwa leo, leo ukiruhusu hawa watu wakauliwa hapa, basi tena hautoabudiwa kwenye ardhi hii milele. Kuabudiwa kutakwisha leo. Wakaifa la, na Waislamu wenyewe ndo walikuwa wale wale maskini, isipokuwa wale dhaifa waliobaki nyumbani, subiani, nisa wanaobaki baki nyumbani, lakini Waislamu wapambanaji wenye kuhami dini ndio wale. Mtume akamwambia Mola, hawa wakifa ndio basi huabudiwi tena, naye mwenyewe akiwemo kwenye idadi hiyo. Na kweli wangekufa sisi hapa leo tusingekuja maulidini hapa, tungejuaje? Angetufundisha nani kukaa hivi? Tuko hapa kwa sababu ya dua hiyo. Kwa nini maneno haya? Ndugu Waislamu, mkienda kwenye kitabu kinaitwa Sahihul Bukhari, juzuu ya 6, Kitabul Fitani. Kila mtu ana simu anaweza kuangalia hapa, sababu siku hizi pia kuna tatizo, ukisema watu wanarejea, akasemaje? Sio kama kwa kheri upate kusemwa kesho, usifikiri kheri sana. Sasa lazima tuwe makini tunaosema. Nawaambia hivi, fungueni Sahihul Bukhari mujalladi wa 6 kwa nuskha ninayo mimi, Kitabul Fitani. Mtampata Bwana Mtume Muhammad anasema, idha kana akhiru zamani takunu fitanun ka qita'i llaili almudlima. Iwache riwaya hiyo, nenda mbele kidogo umpate Mtume anasema, la yaatikum zamanun illa walladhi ba'dahu sharrun minhu hatta talqaw rabbakum. Maneno magumu magumu haya yanafika mahali yanakatisha tamaa, lakini ukiangalia ndiyo wakia. Mtume anasema hazikujieni zama, hautokuijieni wakati isipokuwa ule ujao, wakati unaofuatia ni mbaya zaidi kuliko huu uliopo, na hiyo hali itaendelea hata talqau rabbakum, mpaka mfike kwa Mola wenu. Ndiyo hali. Umeelewa haya maneno? Hali yoyote ngumu na mbaya unayoiona kwenye dini yetu leo, basi mwakani itakuwa mbaya zaidi kuliko leo. Zama zijazo ndiyo mbaya tunazoziendea kuliko sasa hivi. Ndugu Waislamu, mashekhe wetu, ulama wetu ndo hawa mnaowaona hawa, hakuna wengine. Nimemsikiliza vizuri shekhe bwana wangu Shekhe Mbwera, alimuuliza Shekhe Singa hapa na akasema kupitia Shekhe Singa ni ujumbe wetu sote, na ni kweli. Hivi Shekhe Singa ukitizamwa unaitwa shekhe leo ni sawa? Hicho kiatu kweli kinafaa uvae cha jina hilo? Mimi nasema ndo anafaa kuvaa, kwa sababu hakuna wengine ila kina Sheikh Singa. Leo utampata wapi Sheikh Hassan bin Amiri Shirazi? Leo utampata wapi Sheikh Ramia? Leo utampata wapi Sheikh Nuruddin Hussein? Yuko wapi? Utampata wapi Sheikh Muhammad Ayubu pale Tanga? Utampatia wapi? Utampata wapi Sheikh Suleimani Mbwana? La, mashekhe wenu kwa sasa ukinitoa mimi ndio hawa mnaowaona, msisubiri wengine. Hawa hawa ndio watakaokuambieni furudhul wudhui 6. Ukiwatoa hawa utaishi hujui kutawadha. Kwa sababu gani? Kila tukienda mbele zama zinaharibika. Ninalolikusudia, Mola hivi sasa kama atawachukua wote hawa mnaowaona kwa ghafla, Uislamu unaozaliwa hapo ni afadhali kufa kuliko kuishi. Yaani wakiondoka hawa alafu tukabakisie mimi na wewe ambao sasa hatufai kubeba viatu vya hawa. Dini inayokuja mbele inatisha sana. Na kwenye hadithi hii Mtume kasema, aliposema zama zitakuwa ngumu mpaka mkutane na Mola wenu, alikuweko sahaba sahibu sirri nubuwa anaitwa Hudhafa ibn al-Yamani.
radhiyallahu ta'ala anhu arda, kamuuliza Mtume, madha naf'alu hinaha ya Rasulallah, yakisha haribika mambo sasa tufanyeje? Kwa sababu kujua maradhi ni kitu cha kwanza, lakini kujua namna ya kuyatibu ni kitu kingine. Kila muda zama zitakuwa si nzuri, tufanyeje? Mtume alitoa jawabu ya swali hili, alisema mambo yakiharibika, alaikum bijamaati almuslimina wa imamihim. Ikiwa mambo magumu, tazama kundi kubwa sana la Waislamu na kiongozi wao. Chagua kundi kubwa alafu ulifuate. Hudhafa ibn al-Yamani hajakubali, akamwambia kaifa ya Rasulallah in lam takun jama'atun wala imamun yuta'u, ikiwa hakuna kundi kubwa la Waislamu wala hakuna kiongozi anayesikilizwa, ni vikundi vikundi tu, kila mtu ana chake, kullu hizbin bima ladaihim farihun, nifanyeje? Mtume akamwambia khudhu ma ta'rifuna wada'u ma tunkiruna. Cha kufanya, chukua unayoyajua, chukua yale ambayo tayari unayo umeyajua, na yale mageni usoyajua yawache. Mlango huu mzuri kweli huu. Huu mlango unaondoa ugomvi. Akikuijia mtu akakwambia sikiliza bwana, sunna ya kupakata mikono wakati wa swala ni kuweka kitovuni. Angalia, ndio unayajua haya nilopokea huko. Ukiona hujui, Mtume kasema khudhu ma taarifuna wada'u ma tunkiruna. Atakuja mwambia la, tumboni hapa kuna haja haja, hapa kuna mashakashaka, wacha hapa. Sasa peleka mikono kifuani, eka hivi. Kumbuka kwamba hili najua au geni. Khudhu ma taarifuna wada'u ma tunkiruna. Atakuja mwenzako wa mwisho atasema sikiliza bwana, ukifunga swala sasa useme Allahu Akbar ni kichwani, usigombane naye. Khudhu ma taarifuna wada'u ma tunkiruna. Kwa nini nimeomba dua katika Alkaaba mara chungu mzima? Sasa hivi watoto wetu hawasomi jili hii, watoto hawasomi dini, na wanakosoma si kwa mustawayati zinazotakiwa, hawasomi dini. Kwa nini? Watoto tunawasomesha sisi kidogo, na wazee wao wameziangalia hali duni za maisha ya wale walimu wao. Na watoto wa siku hizi wana akili sana, toka wadogodogo hivi wanajua jua mambo. Kitoto chako nyumbani kinakuona wewe huna akili kuliko chenyewe. Shekhe mmoja aliambiwa na mwanawe mdogo kama hivi, baba, mimi na wewe akili zetu sawa sawa sawa, ulichonizidi wewe kimoja tu, sipajui wapi unatoa pesa. Hapo unapotafuta pesa ukawa nazo mispa, hapo tu siku nikipajua wewe nimekupita akili mbali kabisa, akili zangu nyingi kukushinda. Ndio vitoto vya sasa. Kitoto hicho kinakuona ustadhi wa madrasa, hali yako ngumu, la yurafu haluka la fil hissi wala fil maana, hujulikani unakaa mjini au kijijini au unakaa kwa Bwana Mtume Madina au Mbweni, hali ngumu. Halafu akili ya yule mtoto inasema, ina maana na mimi nasoma kwa huyu bwana, baadaye niwe kama yeye. Sasa nasoma ili niwe kama huyu. Na kabla ya mtoto mdogo ameanza hivyo babake, kaanza babake mzazi kukuona mwalimu wa madrasa huna maana, na ndo maana hamuhimizi kuja kusoma, anamuhimiza kwenda shule. Umeyajua haya maneno? Maana yake sasa hawazalishwi watu wanaotakiwa. Wanafunzi wa hii dini ambao pana matarajio wataihami hii dini huko mbele, sasa hawazalishwi tena. Ikiwa watateketea hawa mnaowaona wakaondoka kwenye hii dunia, afadhali zama hizo zisikukute. Hudhafa amemwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ili nichukue ninachokijua niwache nisichokijua, si inabidi niwe nacho? Faqidu shay'i la yu'tihi, mimi natakiwa nichukue ninachojua, sasa sina. Kaifa in lam akun a'rifu shay'a, nikiwa sijui kitu nifanyeje? Mtume alitoa solution nyingine, akasema i'tazilil firaka kullaha, i'tazilil firaka kullaha walau an ta'adha bi asli shajaratin hatta yudrikaka almautu.
Sikiliza bwana, ikiwa wewe unachokijua huna, kama hivi sasa tunachojua hata hakipo, sio? Una unachojua, na hakuna kundi kubwa hasa la kufuata na kuhimiza ukakumbatie taadha bi asli shajara, nenda kaking'ate kishina cha mti, ukumbatie shina la mti, usiliwache mpaka ufe. Ikifika mambo yakiharibika, Mtume anasema kashike mti ukumbatie, usiwachie mpaka ufe. Na mimi naona miti mingi tu hapa Mbweni, mwingine ni huu hapa mbele yangu kuna mti hapa. Ukiona hujui kitu kabisa na mambo magumu, nenda kwenye huu mti, usiondoke ila an yatawaffaka Allahu subhanahu wa ta'ala. Ndugu mabwana, haya maneno nimeyachagua kwa sababu moja tu. Nimefurahi na uslubi uliofanyika hapa. Isiwe mwisho kuja maulidini kwa malengo tofauti. Sasa tumekuja hapa hatuna lengo moja. Hapa kila mmoja ana lengo lake. Na bahati nzuri Mtume kasema likulli mri'in manawa, kila mtu atapata alichonuia hapa. Hatukuja kwa nia moja mabwana, tuamkeni kidogo. Ehe, tukija maulidini hapa, yuko mtu mmoja maradhi yake ni kusikia Qur'ani inasomwa. Minan nasi man yuhibbu an yasma'a al-Qur'ana al-karima yutla. Kuna mtu Qur'ani ikisomwa anasikia kashahama duniani, anakaa mbinguni. Aliyekuja kwa dhamiri hiyo naye si amepata, imesomwa Qur'ani hapa. Mwingine hakuletwa na hilo. Yuridu an yasma'a amdaha sharifa ashamail, anataka asikie sifa za Bwana Mtume Muhammad, na hapa zimetoka, anapata na mtu huyo, tofauti na lengo la kwanza. Yuko mwingine yeye anapenda kutamayur, zikipigwa zile twari na makamati hivi anapata raha sana, sikia raha sana, anakwambia ameua yule. Ameua nini? Atajibu mwenyewe baadaye. Ndo kilichomleta hapa. Yuko mtu mwingine ladha yake kwenye hadhara kama hizi za Mtume Muhammad ni kuangalia nyuso hizi. Anapenda kuona nyuso za wanachuoni, kwa sababu yameambiwa alulamau warathatul anbiya. Anahisi kuwaona hawa ndo wanamsogeza kumuona Mtume Muhammad. Alokuja kwa hiyo nia ndio hawa, hawatizame. We nitoe mimi tu, wenyewe ni hawa, watizame hawa, nitoe mimi tu. Lakini mwingine naye amekuja hapa, anajua katika hadhara ya Mtume kuna dua, dua zitaombwa hapa, na dua za wengi, yadullahi ma'al jamaa. Nina matatizo nitaombewa dua, naye atapata huyo. Lakini wallahi alazim, kuna mtu kaja hapa hayo yote hakuyafuata. Ana lengo lake, na lengo lake linakuwa zuri sana. Innal umura tu'tabaru khawatimaha. Yeye ana jambo mwisho huko. Wakati akimsikia huyu baba yangu Changwalu, atawaambieni baadaye, istawu sufufakum fa inna taswiyata sufufikum min tamamil akli washurbi. Yeye anasubiri huko naye atapata, naye vile vile atapata. Mimi siamini kama utatoka hapa upewi maji, utapata. Likulli mri'in ma nawa. Na hiyo ndiyo miza, hiyo ndiyo miza ya hadhara za Mtume Muhammad. Kila alokuja anapata kilichomleta hapa. Sasa nimeona jambo na limesemwa na Sheikh Othmani Singa, somo yangu huyu Othmanani, huu ni Muthanna, unajua jua. Hapa amesema hadhara za Mtume ziwe na mtindo, liwe linafanyika jambo maalum kabisa litakalosaidia kitu au mtu, hadhara hii ya Bwana Mtume Muhammad. Na pamefanywa mchango hapa kusaidia. Hichi kitu nimekiona kizuri sana. Hichi kitu nimekiona South Africa, nimerudi juzi, hadhara za kule watu wanachangia jambo. Wakati maulidi inasoma, kuna wengine kule wamekaa wanachangia damu. Wanatoa damu iende hospitali. Damu inatoka kwenye hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jamani, walimu hawa wanaosomesha watoto wetu wana dhiki bwana. Hata mkiona hawasemi, lakini lisanul hali afsahu min lisanil maqali. Kiwatizama unaona hali kabisa haziko vizuri. Na ndio maana wengi wao maskini, wengi wao, nitoe mimi tu nakwambia, wengi wao wameanza na wanaendelea na mtindo ule wa kuandika andika nazi kidogo. Nazi zinaandikwa kidogo na mayai. Na mimi nadhani bora waandike tu, kwa sababu bila kuandika nazi itakuwaje sasa? Hizi mitambo inichukue tu, Wachukueni tu, nasema baadhi ya walimu wanaandika andika nazi. Kwani kuandika nazi haramu? Kama kuna mtu anasema kuandika nazi haramu aje hapa, mimi si shekhe, lakini nitamjibu. Nitamjibu. Naandika andika nazi, mambo yanakuwa mazuri. Yanakuwa mazuri kutokana na ugumu wa hali. Mnaonaje maulidi kama hii ya mtume wetu Muhammad inaamua? Sheikh Othmani yuko wapi hapa mbwe hapa zawia hii, yule mwanangu mimi yuko wapi? Khalifa njoo. Khalifa kama huyo aseme sisi maulidi ya mwaka huu basi mmoja kati ya maustadhi wetu hapa apate kiwanja. Apate kiwanja, wala tusijenge, tumpatie kiwanja. Viwanja ukiwa unaelekea huko Mbande wapi, kuna majina mengine ma sami'na biha fil millati alula huko. Sasa kuna viwanja paka milioni 2, milioni 1 na laki tano, wallahi kinapatikana. Hadhara kama hii ina uwezo wa kutoa milioni 1 na laki tano. Mkasema hivi, tumemswalia Mtume Muhammad, tumesikiliza Qur'ani, tumerehemewa, tumesikiliza da'wa imetolewa, dua zimeombwa, lakini na ustadhi wetu mmoja amepata kiwanja Mbande katika kuwaondoa unyonge wao. Sasa mimi kwa kuwa nimewaombea dua maustadhi wote na nini, lakini sasa Mwenyezi Mungu ana tabia katika Suratul Nisa anasema man yashfa'a shafa'atan hasana yakun lahu nasiban minha. Nilipokuombeeni nyie kwanza, Mungu akaanza kuniondolea unyonge mimi mwenyewe. Unaona mambo haya? Na wewe waombee wengine, unyonge utaondoka. Kanitolea unyonge Mola wangu. Mimi sasa hivi nikitoka nyumbani kwangu, huyu baba anajua, nachagua gari, nasema nipande hii au niendeshe hii au niendeshe hii, hivyo na nyinyi mtafikishwa hapo. Lakini nimalize maneno kwa kanuni. Kanuni inasema hivi, inna Allaha la yu'ti alminana illa bittiba'i sunan. Mwenyezi Mungu hatoi neema, anazo nyingi sana, hazihesabiki, ila kwa kufuata utaratibu. Neema ziko zinasubiri upewe, lakini ufuate utaratibu. Usipofuata utaratibu, wallahi we ni ustadhi na unafanya kheri, lakini utaona wenzako wanaishi na we ni mpenzi mtizamaji. Tizama maisha ya watu wanavyokwenda, na kazi yako ni kusema, yule bwana kahamia mtaani hapa, katukuta tunamuona hivi hivi, mbona leo anapita yule na kigari, sio anatudharau. We ni mpenzi mtazamaji. Unataka neema, fata utaratibu. Utaratibu gani? Tumefundishwa kama hii dunia ni mti. Ad-dunya kashajara, dunia ni mti mkubwa sana. Chini ya mti huu hapawezekani kuishi. Kuna aina zote za hatari. Kuna wanyama wakali sibaa, hapa kuna majoka, kuna mashimo marefu, hapa kaliki mabwana kwenye mti unaitwa dunia. Hapo chini watu kila mmoja ameshika tawi amening'inia, tamasaka bi khusni min hadhihi shajara, kila mtu kashika tawi kaning'inia nalo na haliachii, kwa sababu akiliachia hainuki tena, itakuwa khalas mambo yake. Mafunzo yanasema kwenye hii dunia usishike tawi moja. Tafadhalini maustadhi wenzangu, tusishike tawi moja, kwa sababu tawi ni kiumbe. Tawi linazaliwa, linakuwa, halafu tawi lile linakomaa. Lile tawi kuna siku linazeeka, likishazeeka litakufa. Mola kasema kullu man alaiha fan, kasema kullu nafsin, na lile tawi ni nafsi, kuna siku nalo litakufa. Likifa tawi umelikamatia, unaning'inia, sasa linaanguka. Kila mtu amejua hapa kuwa halitoanguka peke yake, utakwenda nalo chini. Ukifika chini umefika, umefika tena. Ukifika chini umefika, umefika chini, umewapa nafasi watu waseme hivi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Umefika. Fanya hivi ustadhi mwenzangu, mkono mmoja shika tawi moja, mkono wa pili shika tawi jingine. Kama vijimeno vina afya, kuna kitawi kinakatisha, kishike kwa meno. Miguu yako inaning'inia chini, kuna tawi linapita, liziwie kwa miguu. Wewe utakuwa salama, kwa sababu tawi lolote litakaloanguka chini, kazi yako rahisi ni kuliachia tu, au sio? Unaliachia na wewe unabaki juu. Kama hujanielewa haya maneno, utanielewa miaka ijayo, kwa sababu tutakutana hapa tukiwa hai. Shika matawi mengi kadiri utakavyoweza, Nimekusudia usiwe na kitu kimoja tu cha kufanya. Usikusudie ukasema mimi ni mwalimu wa madrasa tu basi. Hawa watu unaosomea watoto, unaosomesha wanao watoto wao, usifikiri wanakupenda sana. Wanakuona unapotezea muda watoto wao. Wanatakiwa muda mwingi wewe nyumbani kwa ajili ya tuition. Wanakuona aduun mudhillun mubin. Shika matawi mengi, usiwategemee wale. Ada yenyewe unawaambia walete shilingi 2000 kwa mwezi, hawaleti. Utaishia tu kuandika nazi, na nazi wanaandika wengi. Sasa utamwandikia nani? Nazi zinaandikwa na kila mtu. La, ukiwa darasani unasomesha, tafuta kijibiashara hapo nje, ufanye tigo pesa, uwe na kijitigo pesa. Nenda zako uone hata huyu mke wangu nyumbani atengeneze ice cream, wapite watu wananunua. Tupambane tusidhalilike. Watu wa dunia wanataka mashehe, maimamu, walimu, mdhalilike. Tufuateni kanuni tusidhalilike. Na mimi dua nishakuombeeni kule Makka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.